Dogo alikuwa na hela, dogo hana kitu.
Au makadirio.
Wote kwa bei gani?
Alafu bro sikia. Sikia bro, hizo dharau, hizo dharau, hizo dharau. Dogo kaliwa 150 pale alafu wewe unapiga buku buku.
Wewe tulia wewe. Utakujaje blaza zako hivyo?
Ah,
Wewe
wewe unasema naye nini mwanangu?
unasema
Tulia.
Mbona kila siku mimi nimekuwa mtu wa matatizo tu?
Mwisho ni fumbo,
Shida kila siku zinaniandama mimi, matatizo hayaniishi.
sikatai kila mtu na hatima yake.
Siku zile nimetumwa, nimekutana na yule dada akaniibia. Mimi nikajua simu, kumbe kaniweka sabuni ya kuogea.
Umekuwa fimbo
Leo tena nimetumwa pesa zile za watu za marejesho, wale wamenichanganya, sijui matapeli, sijui nani.
kutwa na tamaa zake, menifanya nifedheke.
Hela wameniibia, nawaambia nirudishe hela, hawataki, wananifukuza.
Miungu mtu amezagaa, wanaonewa dagaa, maswali
Sasa hivi mle ndani watanielewa kweli nikiwaambia kila siku mimi ndo naibiwa kweli?
tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata.
Na ukizingatia mle ndani mimi sina ndugu, sina jamaa yoyote pale mimi nimehifadhiwa. Nimekuwa mtu wa matatizo kila kukicha. E Mungu, naomba uniepushe na haya matatizo huku mjini.
Tajiri mfupi,
Mimi sina baba, sina mama, sina yoyote anayenijua, lakini kila kukicha mimi matatizo yananiandama.
tajiri mfupi,
Mungu, naomba uniepushe na matatizo.
tajiri mfupi,
Lakini mjomba nakumbuka aliniambia nikija mjini nitakutana na Sega Dansa. Au ndio hii Sega Dansa hii? Watu wakiwa wanaibiwa ibiwa ndio Sega Dansa.
kwa wengine ila yasiuone.
Isije ikawa ndio Sega Dansa. Lakini sasa hapa mimi nitakaa mpaka saa ngapi?
Isemenivua utu, amani wengine nisione.
Sabidi tunarudi nyumbani, siwezi kukaa tu.
Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Tajiri, tajiri mfupi, tajiri mfupi, unazeeka kabla ya umri. Tajiri mfupi, ndoto zijatimia. Tajiri mfupi, oh, oh, oh. Oh, oh. Tajiri mfupi, haya ndo maisha, maisha.
Yaani dada hata sielewi. Sijui na matatizo gani, sijui na mikosi gani.
Uelewi nini? Na kwanza mizigo iko wapi?
Shatapeliwa tayari.
Ina maana zile pesa nilizokutuma ndo umeibiwa.
Washaniingiza mjini. Kweli mjini shule dada. Tayari nishaingizwa mjini. Nimeibiwa, nimeibiwa kabisa. Dada nimeshatapeliwa. Watu washanitapeli, washanitapeli huko. Sina hela, wameniibia.
We Chodo. Chodo?
Ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake.
Swala la Mbunga bado linaendelea kuniumiza kichwa sana shemeji. Sasa hivi imefikia hatua hapatikani kabisa kwenye simu. Mara kadhaa nimejaribu kufika nyumbani kwake lakini hayupo. Kiukweli nazidi kuchanganyikiwa shemeji. Naamini wewe ni rafiki yake wa karibu sana. Kuwepo kwangu hapa na wewe nategemea naweza nikasikia au kupata chochote ambacho kinaweza kunipa faraja au kunirudishia matumaini walau kidogo. Naomba uniambie shemeji, kama kuna chochote ambacho unajua kinaendelea. Naomba tu uniambie.
Unajua nini Shem? Yaani nikiuangalia uso wako umejawa na simanzi. Haina budi kwa machache ambayo nitakuelezea kuhusu Mbunga. Unajua Mbunga Shem, Mbunga ni hajatulia. Mbunga ni ana wanawake wengi sana. Shem, sijui unanielewa.
Yaani kama bado sijaelewa vizuri shemeji. Yaani niachane naye, yani sijaelewa. Yaani unamaanisha nini? Hebu niambie vizuri shemeji. Sijaelewa hapo yani.
Mbunga hata wake washikaji zake pale bodaboda wenzake anachukua. Sijui unanielewa. Hivi ninavyozungumza kwa sasa hivi Mbunga ana mwanamke ndani, huwa hatoki Mbunga, kazi ya bodaboda inapoelekea haeleweki.
Mbunga ameondoka kabisa, yani hayupo mji huu tunapozungumza. Nimeisha.
Ngoja nikushauri Shem, pambana, tafuta maisha yako, acha kufocus na Mbunga, utachelewa kufanya mambo yako mengine mazuri ambayo yapo. Natumaini umenipata Shem kwa maneno niliyoyazungumza.
Yaani ameondoka na huyo mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye unaniambia?
Naam.
Yaani hayupo mji huu.
Oh. Hey. Inakutania? Niko serious na ninachokwambia. Unasikia Shem? Nataka nikushauri kitu kimoja. Sawa? Kwanza usiruhusu hasira ikutawale. Sijui unanielewa? Yaani usiruhusu hasira ikutawale kabisa. Kuwa mpole. Huenda haikuwa riziki yako. Sijui unanielewa.
Sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi,
Mi nimekuelewa Sofia,
tajiri mfupi,
nimekuelewa sana, lakini ningependa labda kujua kulingana na wewe hicho ambacho unakifikiria, labda ni biashara gani ambayo unaona inafaa zaidi kwa upande wako ambayo wewe unahitaji mimi kusupport.
Kiupande wangu nimefikiria, nafikiri pikipiki inaweza ikafaa.
Bodaboda?
Ndiyo, bodaboda.
Okay. Sina experience sana na hiyo biashara, lakini pia kulingana na hadhi yako na namna ulivyo, anyway, kwa kuwa wewe ndio umeona inafaa, na mi nimekuwa nikisikia na nikishuhudia baadhi ya migogoro na changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakikutana nazo hawa wamiliki wa pikipiki na hawa madereva wao, hasa nyakati za kupeleka hesabu. Kwa hiyo sijajua wewe kwa namna hiyo umejipangaje na itakuwa katika namna ipi kuhusiana na hilo.
Kwanza kabisa nikutoe wasiwasi. Kiukweli hizo changamoto huwaga zinatokea baina ya madereva na wamiliki wa vyombo. Lakini kwangu mimi sifikiri kama naweza nikakutana na hizo changamoto, kwa sababu ninayefikiria kumkabidhi hiyo pikipiki endapo ukininunulia ni ndugu yangu. Kwa hiyo sifikiri kama anaweza kuniletea shida au kuniletea usumbufu. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi. Kama lipo ndani ya uwezo wako, basi naomba unisaidie.
Sawa, na mimi nakujua vizuri wewe. Tangu tulipokuwa shuleni, wewe mtu akikuzingua umuachi na wewe unamzingua. Kwa hiyo naamini kwa upande wako inaweza isilete changamoto.
Vani, watu tunakuwa siku hizi bwana, tunaacha mambo ya utoto utoto. Nimeshakuwa bwana sasa hivi.
Anyway, mimi nitakusupport Sofia. Lakini mimi nashukuru pia umekuwa wakati mzuri. Leo umekuja nyumbani na mimi nipo nyumbani. Angalau nitaondokana na mambo ya kula vyakula mahotelini, kwenye migahawa.
Usiniambie kama unataka nipike.
Hilo ni jibu Sofia. Kila kitu kipo jikoni, fanya basi mama.
Huyu Masia.
Haifiki. Yaani 10 haijatimiza.
Kwa mimi sina hata mia toka asubuhi, yani nimeamka saa 12 mpaka sasa hivi.
Habari zenu?
Salama.
Masia, mkiwa mnahela mnasemaga. Shem vipi?
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Visemenivua utu, thamani wengine nisione. Mwisho ya yote ndo maisha, kama huo tunapita sote wasafiri, tofauti ni vituo. Tajiri, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, nazeeka Ya umri. Tajiri mfupi, ndoto hazijatimia. Tajiri mfupi. Oh, oh, oh. Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu wamezaga, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Pesa imenivua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita, sote wasafiri, tofauti ni vituo. Oh, tajiri, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, nazeeka kabla ya umri, tajiri mfupi, ndoto hazijatimia, tajiri mfupi. Oh, oh, oh. Oh, oh. Tajiri mfupi, haya ndo maisha, maisha. Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu wamezaga, wanaonewa dagaa, maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa, maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Pesa imenivua utu, thamani wengine nisione. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita, sote wasafiri, tofauti ni vituo. Oh, tajiri, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, nazeeka kabla ya umri, tajiri mfupi, ndoto hazijatimia, tajiri mfupi. Oh, oh, oh. Oh, oh. Tajiri mfupi,